Mheshimiwa Anastasia Wambura, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake ambayo yanaonyesha kwamba kazi inaendelea. Lakini niombe serikali pamoja na kazi, kasi iendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Mtwara una kata 191 na kati ya kata hizo 137 zina shule za sekondari na kata 57 hazina shule za sekondari. Na jambo hili linapelekea wanafunzi kutembea umbali mrefu sana kufuata shule za sekondari, na matokeo yake ni upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa katika mkoa wa Mtwara. Swali langu ni kwamba je, katika shule hizi 310 mkoa wa Mtwara umetengewa shule ngapi katika kipindi hiki? Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili ni kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, shule ni walimu pamoja na mambo mengine yote. Sasa mkoa wa Mtwara una upungufu wa walimu kwa asilimia 41, walimu wa sayansi hao asilimia 41. Sasa nina wasiwasi kwamba kama hakutakuwa na maandalizi ya kutosha wa kukamilika kwa madarasa au kwa shule hizi zitakazojengwa kutaongeza tena upungufu wa walimu. Swali langu ni kwamba je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba baada tu ya kukamilika kwa shule kuna kuwepo na walimu wa sayansi wa kutosha ili kupunguza tatizo la uhaba wa walimu wa sayansi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, maswali hayo mawili. Swali la kwanza kwa sababu linahitaji takwimu, unaweza ukampatia baadaye kwamba katika hizo shule 310 ngapi zinaenda Mtwara. Jibu swali la pili la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Anastasia James Wambura, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari umeshanipa mwongozo kuhusu takwimu sahihi na mimi nitampatia takwimu sahihi katika mwaka huu wa fedha tutajenga shule ngapi. Lakini niwahakikishie wananchi wa Mtwara kwamba kata zote zilizobaki 57 zitajengwa sekondari za kata kwa sababu zipo katika mpango wetu, sababu idadi ya shule tulizonazo zinatosheleza kata zote nchini ambazo hazina kata. Lakini swala la pili ni kwamba anasema mkoa wa Mtwara una upungufu wa walimu hususan wa sayansi, na alitaka kujua mpango wa serikali ni upi kuongeza. Ni kwamba serikali itaendelea kuajiri kama ambavyo tulitangaza hizi ajira ambazo hivi muda mfupi ndani ya wiki mbili hizi tutakuwa tumeshatoa hayo majina, lakini vile vile serikali itaendelea kuajiri walimu wengi zaidi, na nimhakikishie tu kwamba tutaendelea kuangalia hivyo vigezo ambavyo wamevitaja, wakiwemo walimu wa sayansi na masomo mengine hatutayaacha kwa sababu yote yanahitajika katika elimu yetu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, wakati unajibu hapo umesema fedha zinatosheleza kwenda kwenye kata zote ambazo hazina shule na Mtwara wanazo 57. Hizo shule zote zitajengwa mwaka huu wa fedha?
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ambacho nilikuwa nakieleza kwa kifupi ni kwamba mradi wetu wa uboreshaji wa elimu za sekondari nchini ni ujenzi wa sekondari 1000, na awamu ya kwanza mwaka huu wa fedha ambao tunakwenda 2021-2022 tunaanza kujenga shule 310. Kwa hiyo katika hizi 310 ni za kwa mwaka huu. Alafu mwakani tutakuwa na idadi nyingine ya shule mwaka mwingine wa fedha, kwa maana 22-23 tutaleta fedha nyingine, lakini mradi wetu unatosheleza kujenga shule zote kwa sababu tuna upungufu wa kata kama 700 na kama 80 ambazo hazina sekondari za kata hapa nchini. Kwa hiyo bado tutajenga na bado zile kata ambazo zina idadi kubwa ya wanafunzi tutapeleka vile vile sekondari nyingine, yani kutakuwa na sekondari mbili katika kata moja ili tuweze kuaccommodate idadi kubwa ya wanafunzi. Kwa hiyo nilichomwambia Mheshimiwa mbunge ni kwamba hawe na uhakika kwamba kata zote za Mtwara zitafikiwa, lakini kwa mwaka huu nitampa idadi kamili ya shule ngapi tunajenga na mwakani tutajenga shule ngapi na mara ya mwisho tutamaliza kwa ngapi. Asante.